You've spit in your boyfriend's cup kwa sababu umemkasirikia, alikukasirisha na ukakoroga, ukampelekea chai, ukamwambia, "Babe, love you." You are that demon, bro. Wewe ni mse unaweza ingia kwa nyumba ya msee uvunje screen.
They are personal.
Alafu unaenda kuokolewa kwa kanisa, unaambiwa umetolewa. Hujatolewa kitu yote bado. You're still that thing. So most people have conversations based off the labels they were given. Mi napiganga story na single mothers, and I am always happy to engage with a single mother who is not viewing.
I'm a single mother. Talk to me.
Thank you. He's not viewing childhood as a job. Anaifanya cause ameaccept ako hapo.
Nani sasa have you childhood?
Sasa a single mother the door.
Yeah. Of course.
Eh.
But in a shortcut, imagine. Okay. Sisemi ningepata shortcut ya kutafuta pesa the better. Kuna zile shortcut mi naweza kubali kwa life. But you know, utakufa, yani the time utakuwa dead ndo itakuwa mingi kuliko the time you'll be alive. You know that, right?
Si hapo sijui sijadedi bado. Nikidedi, I'll update you.
But it's okay, but si we sahi you are alive sahi. Na unasikiaga stori za watu wa kitambo.
Absolutely. Ah, nasikia kwani mimi ni mchawi? Oh.
Watu wa kitambo.
Umenistua.
Unasikiaga stori za watu wa kitambo. Hao watu wa kitambo sahi wako wapi?
So umededi.
Exactly. Na wewe sahi ndo unasikia mambo yao na ni wa huko kitambo na so
Wewe unanishow bana. Wewe unaongea na watu wa kitambo.
then no wonder wameniambia yani the amount of time you'll be alive ni kidogo kuliko the amount of time you'll be dead.
Hata wameanza kuambia wrong messages.
Hapana, it is true.
Wrong messages, bro.
Sasa hata ukizeeka ukufe ukikuwa 120 years na ndio dunia ikuje kuisha tena, itatake another century.
Najaribu kuelewa.
Utakuwa umekufa kitambo, ndio tutakuwa tunapata.
Ancestor wako anakuambia mali ya chuma ishie kwa kazi yake.
Yeah.
Kuna methali kama hiyo ama ni?
Na sasa hiyo chuma unataka kupeleka wapi pengine, na huko kwingine hujui kama hiyo chuma unaenda kutumia?
Na nikimalizia hapa alafu nikutoka kwingine tunahitaji na sina kitu.
Kwani huko kwingine hakuna watu wenye wao wametafuta njia ya kuishi?
Unajua hivyo ndo machali wa Kikuyu walitengenezwa. Walifika huku kaa imeisha.
Aje sasa naona already na wao hata ndio brains financially.
Ilibidi tukue good at something else, manze. We, hey. Reproduction is not our thing, manze.
But sasa basi nyinyi mmengoje the next earth, the next.
Ndio tulisema sisi wacha tukae vizuri tukingojeanga. Ndio maana tunaishi places poa poa. Lakini mabibi zetu, woi, analia huko nje anasema transformer ikatwe, bro. Cut that thing.
Kwa nini? Kwani mnawafanyia nini?
Haikuji. It is not coming.
Haifiki?
Unakumbuka the phrase
Si sasa ongoja, kama transformer haifiki unafaa uongeze ama unafaa ukate?
hata si haifiki, haiamki.
Hao wanakasirika wanaikata kabla uongeze.
Bana, wanasema haiamki. Si unakumbuka hii phrase ya gurumisha transformer? Unafikiri ilitoka wapi? Si ni Kiambu tu. As in, umekaa pale na kamzae, umejaribu kuamsha imekataa. You've done everything. You are good at hand jobs, bro. Transformer za kitambo ulikuwa unafanyanga hivi ndio ziwaki. Umekuwa ukifanya hivi all your life and then hii imekushinda, bro, kata hii kitu.
But sasa sio generation imeenda ikiisha.
Bana, sasa ndio tunasema sisi we are waiting. Maybe the next generation ya Kikuyus will have bigger dicks. Juu ndio wanaanza upya.
Kwani you have something to say about the dicks and the size?
Me, I'm okay. Me, I am comfortable with mine. Mi niko na ka 1 inch hapa, proud owner.
Oh. Oh, that is something that you wanted to say. We are happy that you've said it.
Thank you. I'm just saying it, bro. I don't have a problem with it, manze. I'm comfortable. In fact, mi hata mkaniita kwa intervention, I will be okay just to wake up and say, my name is Baiko.
So we've accepted you the way you are.
Thank you.
Yes, and it is good that we've known. Sasa now itakuwa mshtuko.
Ibana, at least I have something.
Yeah.
Kuna wenye hawana.
So walikatwa, imewekwa salt tape.
As in, I'm glad to be here, you see? And so, bana, hata mimi ukinipea, tutafanya tu kama wenye wako nazo.
Bora uhai. Yeah.
Ama ni aje?
Na hatuwezi kosa namna. Aya, tunakosa aje?
Sisi hata tunajua sisi tunaleta vitu kutoka China.
Tutaleta hizo vitu moto zenye unapenda hadi moto iwake.
Bana. Bro, ti maguta maguta hapo bro. Guzisha hii kitu uone maji. As in we are good in other ways. Msitubebe tu hivyo jameni.
Okay. Point taken, point taken.
Thank you. Mimi nilikuwa natetea, nilikuwa natukana na natetea wa Kikuyu. Antagonist ama hii wenye wanasemanga.
So sasa sisi ndo tukarule out tukasema zile siku zenye utakuwa umekufa ndio mingi kuliko zile siku utakuwa hai.
So hiyo kitu ishie kwa kazi yake. Wakikuyu, wazee wetu, baba yetu alimaliza chuma kwa kazi yao.
Wow, sasa si hao wameshaenda.
Umetuachia very sour deal bana.
Sasa
Hata kidogo nikunywe maji kwa mask juu ya hasira. Bro.
nini? Na usikasirike sana, it was not your doing.
Imagine
Welcome to this century. Welcome, welcome.
these niggas are putting me in a century where men have to be monogamous. Na mimi guka yangu alikuwa na bibi watatu. Sasa mimi mmenirelegate hapa kwenye nafungiwa ati nikuwe na mmoja.
Hapana, sasa ufai so, nani wewe si umeamua kwenda na Kenya watu wanasema ama umeamua kufollow your own ways?
Sasa nikifuata mnaanza kuniita majina.
Sasa wewe uko na shida na majina ama uko na shida na kufuata Kenya unataka? So you just do you.
Si msiniite. I'm doing me. Sasa mnaanza kuni misdirect kwa nini? Ati cheater.
Sasa
Me? Me?
but I think pia mimi ni the way people do it. Unajua kitambo, si tulikuwa tunaongea hapa the other day actually. Tukisema, tuliulizana hapa tukasema, walikuwa wanauliza marriage ina favor ya nani, the man ama the woman? Au majamaa wote wakasema the man. Mi nilikuwa tu niko hapo kwa the woman. Hey, after wameniexplainia nikaona yenyewe, ladies, it's about time.
Kwa nini the woman to give it up?
So wakasema the man ndio
A benefit
ana benefit kwa sababu marriage was created for, hapana, kumbe hata huyu ajui.
for man. For
Let me educate you. Marriage kitambo, marriage ilitengenezewa the poor man because
marriage.
kwa sababu marriage ilikuwa ya wealthy ama men who have made it.
Amen.
So hii ilikuwa ya juu kuna mtu anataka, mwanaume ako na doo, yeye anaweza afford mademu watatu wanne, na kuna wewe una, lakini sasa uko kwa hii society lazima ikutafutie venye wewe utasurvive wewe.
Akona kakitu. Mi niko na vibes, usiseme sina kitu.
Sasa mi nakwambia
Ama tutakula vibes.
sasa vibes tutakulaje?
Ndio niliambia hivyo siku moja nikajiuliza maswali mingi man. Na vile nilikuwa napenda huyo dem.
Sasa nilikuwa nakwambia
So hatuwezi kula mapenzi.
hatuwezi. That is very how are we going to eat love?
Bro, mi nilistuka. Sijaiambiwa hivyo kwa maisha yangu.
Wewe ulikuwa unataka watu wakule mapenzi,
Nilikuwa nafikiria maisha ni all about love and sijui nini.
love it.
Maua maua hivi hivi. Siku ya Valentine's. Enda mpaka kwa duka ya lingerie na kutafutia mpaka lingerie, bra, matching panties. Kwanza kuna kaingine nilibuy ilikuwa na kakengele. Ilikuwa na bana, alikuwa akitembea na sound kaa paka.
Ulikuwa una ring the bell time, service time, hata kitembea.
Nasikia ni kama niko into some KGB shit bana.
But then you're not doing good wewe.
I'm absolutely bro. Huyu msichana nilikuwa nimempenda na roho yangu yote.
Ukamnunulia hadi kengele na sasa ukuja hadi na chakula.
My friend.
Sasa alikuwa nafaa.
Nilikuwa soft boy, proper soft boy manze. Na hata si soft boy mwenye nimeji accept. Ni soft boy ule wa man, let's not talk about that.
Uko in denial.
No.
And now are you talking about it?
Kuja nikupee dick. Unajua madem mkipewa dick ni kama mnakuanga wenda wazimu.
Hapana.
Have you never cried during sex?
I have, but ikui
What were you crying about? Sex and crying.
hapana. A lot of things, emotions.
Hey bro, I told you.
Wendawazimu.
Unaweza kakwata we umeingia kwa hizo vitu zenye unafanya, umeniambia wewe unapendaga mtu analia, so mi niko hapo, niko scene one take two.
Mi bora nimekuconvince ukaanza kulia during sex, na kuna mahali ulienda uka have sex kama umenyamaza ndio watu wasijue.
Kulia in what terms? Unajua naweza lia kumbe I'm crying, I want to get out of here. God, please help me.
Bro,
I don't want to be here anymore. Naweza kakuwa nalia hiyo. Na naweza kakuwa nalia ile ya furaha, like I'm crying.
of course, me, I'm telling you, as long as tears are involved in you and sex, umri amekufikisha mahali, negatively or positively, because the sex I associate yangu ina bad vibes.
Nice.
Unapoingianga, you get lost. That's why women grab the sheets. You're in your own world.
Uko na watu savage wana grabigi sheets wapi?
Nani? Bro, hiyo ilikuwa stigma ya watu wa have sex. Wewe sasa unaita nini? Unaenda kufanya tabia mbaya? Jana ulifanya tabia mbaya?
Bedhe, mbona tulikuwa tunaita tabia mbaya? Unajua hadi sasa ikakuwa sasa hata au
Nijua huko unajua kitu ingine.
ati huko unajua.
As in, huko unajua vile si kitu mbaya, si tabia mbaya. Si umetoka kuniambia
So sasa hivi venye nimejua imeacha kuwa tabia mbaya kweli?
unaweza itikia kujiita msherati?
Why will they even do that?
So si imeacha kuwa tabia mbaya basi. Juu ilikuwa tabia mbaya ya washerati hao. Nakumbuka mpaka ulikuwa unaambia pastor yes.
Hapana, mi hata sijaiambia. Mi sijaiambia pastor hata.
Bro. Hizi vitu
Unajua hizi vitu zote inategemea mtu central lobe yake iko wapi.
Yako iko wapi?
Because kuna watu bado hawawezi discuss vitu zingine, hawajui vitu zingine. Ile honestly wao wajui. Na unashangaa watu tuko nao tu the same, hata maybe tunaweza kuwa the same apartment, the same area, na wao wako in their own world. So hizi vitu zote ni central lobe yako tu iko wapi. Juu venye wewe maybe utaview LGBTQ, si ndio venye mi nitaview. Maybe mi nimeishi na watu kama hao, so it's okay for me. Ama pia mi am that, niko kwa hiyo crew, unaona. Naweza kwa mimi sijui hawa watu ni wanafanyaga nini. Mi I hate them, I don't want anything to do about them. Hata uniambie nini, uniambie staki. Wao kwanza mi wakakuwa wanachoma, mi ndo naanza. So unaona kila mtu ako in their own different world. Na naona nilikuja kujua hapo ndio now the so-called preachers and pastors and nini. Because wanajua si kila mtu ataweza kuunderstand kitu the same way. Imagine venye sahi mimi na wewe si wote hapa tungekuwa tunafikiria hivi. Sasa venye naongea hivi tungekuwa tunafikiria the same thing.
I'm glad huja mention my bishop.
Kwani wewe ni bishop?
Saa ingine.
Aha, una bishop nini?
Sina minister the word.
Ama una be na shop?
Mi busy kikuja. Utafungua shop.
Sawa. So anyway, nilikuwa nasema they realize kuna watu tu they won't do the homework.
Ukikuyu.
Wao hawajui. So atakuja tu mtu anakumanipulate tu, anakuambia hii. Unajua you are not understanding. Wewe hata uelewi, wewe hata hujui. Honestly hujui. So whatever the other person is telling you, that is the only information you have. Hauna any other information from anybody else. So hapo ndio utapata either mtu ana believe ama anakosa kubelieve. Juu mimi utakuja, kuna mtu utakuja uniambie niko like, ah, ah. No.
You know, kuna a previous episode tulifanya. Na walifanya poa mpaka nilikuwa unfortunately I missed it. Ilikuwa inaitwa Uninformed Opinions. I think you were there. Na kina Albo. With like a short white skirt.
Ah.
I was loving those thighs from behind the screen. Kwanza nilikuwa kwa karoom nimezima stima. Ndio nimetoka kuchukua aloe vera. Unajua aloe vera inakuanga very slippery.
Wewe.
Nasema I was moisturizing.
Heri hivyo hiyo siku kukua hapa juu ungeleta hizo aloe vera zako na hizo baby oil zako hapa hata sijui.
Tungechapwa.
Zingekuwa slippery and informed opinions.
Because that's the whole essence of this show.
Kwanza hiyo video kuna nilionaona kuna places niliona nikasema sitairudi kuja hapa nimevaa nguo fupi.
Kwa nini sasa?
Sitawahi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Endelea.
Ah, hapana, unajua ukiwa na shida lazima tutatue hapa pamoja.
Si mi leo nilikuwa naona video ni nini?
What was happening?
Ah, hakuna shida. Haikukuwa shida.
Uliona nini?
Eh.
Alafu ilikuwa kwa minute gani na second ngapi hivi?
Nilikuwa nakaa vizuri. Hapo tuende tuone. Endelea. Si uliona? Umesema aloe vera.
Mna rekodi, si ndio? Thank you.
Aloe vera.
Mnikumbushe hiyo minute ndio niende nitafute hiyo.
Utaiona tu.
Pink ama black?
Hapana. Nini?
As in si YouTube inakuwa pink ama black?
Nini pink ama black?
Anyway, aloe vera. Nilikuona kwa hiyo episode. Tulikuwa naongea about uninformed opinions, eh?
Yeah.
Na nani akasema something very interesting. Edizo. Na alisema kwa manzi tumetoka mbali na hii kitu manzi. Pate.
Nasema kwa
Tumetoka mbali manzi.
na mbali tu mnaenda.
Bana, alisema tumetoka naye mbali cause tulikuwa at some point tunaongea about vitu zenye tumezoea kusoma. But issue inakuanga kuja na wewe hata ukitaka kutupigia story ya aliens wewe kuja upige tu. Lakini hebu tuulie hii experience yako tupee vizuri bila mambo mingi. Wewe uliona nini? Unakumbuka tukiongea na the first time tulidiscover demons mostly they were personal.
Yeah, they are personal. Where is Obe?
Si ati ni mtu ati ametokea out of nowhere. Ni wewe ndio shetani jameni.
They are.
Bro, you spit in your boyfriend's cup kwa sababu umemkasirikia, alikukasirisha na ukakoroga ukampelekea chai ukamwambia babe, love you. You are that demon bro. Wewe ni msee unaweza ingia kwa nyumba ya msee uvunje screen.
They are personal.
Alafu unaenda kuokolewa kwa kanisa unaambiwa umetolewa. Hujatolewa kitu yote bado. You're still that thing. So most people have conversations based off the labels they were given. Mi napiganga story na single mothers and I am always happy to engage with a single mother who is not viewing.
I'm a single mother. Talk to me.
Thank you. He's not viewing childhood as a job. Anaifanya cause ameaccept ako hapo.
Nani sasa have you childhood?
Sasa a single mother who is not bitter.
About them having a kid.
No, about the person they had a kid with.
You shouldn't even be bitter.
Not them. Not them. Bro, yani huyu jamaa amekasirikia huyo msee mwenye alipata mtoto naye mwenye hayuko in the first place. Amemkasirikia. Ukimuuliza how is motherhood, bro, the first thing anakuambia ni huyo msee. Mi nimekuuliza jameni. Sasa huyo mtu mimi hata sikuwa namjua. You've not still accepted that you are a mother. Most of the time watu hiyo wanalelewangwa na a lot of compensation, but it is not viewed as a problem until it is a problem.
It is. It is. It is.
Kuna msee alikuwa ananiuliza, what will you do if your child got into a supermarket and aanze kulia and what not? Hey, akaniambia mimi naweza mchapa ndio ajue the Boondocks way bana. Mtoto analia aje kwa supermarket? Tradition, you remember? But sahii mtoi wako kuna vitu mingi sana zinaweza kuwa zikimfanya alie kwa super.
But mi nimeappreciate watoto. Mi kwanza mtoto wangu. Honestly mtoto wangu kuna tule tutoto si tulikuwa nato, kuna vitu mtoto wangu ana. Honestly 100%. Huo mtoto amekuja new generation and like I can't even remember.
Kiumbe kipya.
Huo mtoto tu ile tu kumkanya, kumchapa hata very few times. But unaona hiyo ati kulia kwa supermarket, ati kuna sijui kuna ujinga tu ilikuwa kitambo yenye yani sasa hadi mtu wangu kuna siku ingine hapo sijui nilikuwa nafanya nini, nikaangusha kikombe, nikaangusha remote. Akaniambia, "Mom, you're so clumsy." Kapinduka hivi nikamwangalia hivi nikamwambia, "Ati umesema?" "Eh, you're so clumsy." Unajua sisi sasa huyu mtoto ndo anafaa kuwa clumsy, si mimi nafaa kukua.
Lakini umevunja.
Unaelewa, like ni mimi ndo nafaa kuwa namuuliza mbono ni venye wamama wetu walikuwa vunja yote, vunja yote, ua yote, toa yote kwa kabati, eka hapa, vunja yote. But unaona mtu ameni experience nikikuwa hapo, then sasa mi ndo anaambia inani wenyewe, watoto wako tu dunia yao, na hata siwezi anza hata kufathom wao wanaenda kufanya vitu zinakaaje. Very big, very big thing.
Mi nilikuja mtoi wangu vile aliniulizanga, "Babs, why are you not hugging mom these days?"
Then why are you not?
Hapo ndo niliacha kumchapa. Nilikuwa, bro, you can see that. Hapo nikarealize wenyewe nimefail manze. Juu mi husema kukuwa na mtoto ni ku always being there consistently. Cracks hazionekani. Yaani ni kaa jeshi hapo. Mmoja akipiga right, mwingine apiga left na huku. That's all I've known about
Yeah.
motherhood and fatherhood. Juu hizo ndo vitu mi niliambiwa na wazazi wetu. But hawakufactor in unaweza oa gaidi.
Hawakuweka hiyo.
Eh?
Hawakuweka hiyo.
Jamaa hajakuja home siku 2 na mnafanya kazi pamoja. Hii ni gaidi. Waku factor in that shit. How do you expect me to respond to that when I find out ametextiwa na Safaricom?
The way you had planned to react, now me, I'm not responsible for your reaction. Because I'm not the one who sent you to my phone or whatever or wherever place you are in.
Eh? Gaidi. Gaidi.
Si gaidi, ni kuaccept tu sahii kuna vitu tu ziko beyond wewe. Yani kuna vitu tu sahii lazima uadapt kuishi with the current way of life. Not all ways of life, but una make sure tu wewe every time you're una upgrade, every time una upgrade. Na pia ndio life u maximize life ni una make sure you are enjoying. Most of the time ni zile times zenye uko happy than the times that you are sad. Because times zenye uko in a negative state of mind, uko on a losing end every single time. Hata ukakuwa hii kitu umeshinda, but unaona, ai, hii kikombe ni ya gold, lakini sasa hiyo juice iko nusu. Uko already in a negative state of mind. So hii gold hata kwako itakuwa ya maana. So ni rahisi sana mtu kukuibia hiyo kikombe ya gold, urudi tena umekuwa minus, ni sawa? So ni the amount of times zenye unaishi kwa hii life ni zenye uko happy. Like, me I feel like ukikuwa happy, hapo ndo una live to your full potential.
Mingi sana.
Whichever way you decide to be happy, as long as we haikuumizi kiafya ama haijafanya ukakuwa kiwete ama nini, whatever, there are a lot of ways of being happy out here, very many ways.
Unajua mimi niliambia mzee mwingine, I think for me sitawahi lipa mahari ama dowry anywhere because I feel it is immoral.
Immoral?
Bana, nalipiaje used goods pesa? Ah, nipatie bei ya second hand.
I used goods aje?
For example, let me give you a very good question by the way. Single mother. Niambiwe nipitishe 5,000 kwa ruracio. Nashika meza na tana naenda home.
Na yeye kama amekuongezea value kwa maisha yako yenye it's more than hiyo 5000 yenye unaitishwa.
Basi usiniitishe pesa.
Uitishwa.
Unaniongeza value alafu unaniitisha tena hiyo pesa. Unataka kunitoa pale.
Kwani wewe hutaki kumpea kitu yote? Kama amekuja bado amekuja, yeye unasema ni used goods, amekuja na amekuongezea value. Wewe kwani wewe hutaki ku return the value?
Ndio kama gani? Kama gani? Nipe moja.
Ndio uende kwa hiyo ruracio, si utakuwa ulikuwa na somebody taking care of you, washing your clothes, making sure you've eaten, sleeping you, listening to your problems, vumiliaring your issues, taking care of you and maybe another you yenye umeleta. Eh?
So unasema nilikuwa na mboch?
Being there for you. Ati?
Unasema nilikuwa na mboch?
Kama ni mbochi, enda utafute mbochi. Akuja kufanya hizo vitu na mwelewane bei.
Sasa si ndio tuko hapa tuna negotiate sasa.
Sasa sina mi nasema juu unataka mboch, value yangu ya mimi kukua mboch ni hii kiasi.
Sahii Kenya inasema domestic worker the least anaweza pewa ni 8,000. Mimi mnaanza kuniambia mambo ya 100K aje?
Domestic work, umesikia?
Ni explainieni.
Domestic, umesikia? We uko utataka kunifanyia wild things, unaniambia today I'll tear you apart. Hizo ni wild things na unataka kunipea price ya domestic. What?
Kasongo yeye. Ndio hawa sasa. Ndio hawa.
What?
Ndio hawa.
No.
Ndio hawa.
Na, it is true.
Kuna mtu mwingine alishafanya hizo vitu.
Wewe unataka uende ununue kitu bei ya domestic, alafu ukikuja kuifuga unaipea vitu wild. Wewe umetoka kusema dogi ziache kuwekwa kwa apartment.
So unajaribu kusema hasara ni kwangu.
Najaribu kusema kama mtu ulipatana na yeye ni used goods na ukaamua ukae na yeye, na at the end of the day ukiangalia unaona kutoka upatane na huyu mtu value yako imekuwa ime increase, si ni sawa? Ama kuna one place or another umemsaidia na yeye amekusaidia, then value inafaa kukuwa appreciated.
Umesema vizuri sana. Nimemsaidia, akanisaidia, si ndio? So tumecanceliana.
Canceliana aje?
As in, sasa kama hiyo value
Aya, sawa basi, we enda, wewe utaitishwa bride price, alafu sasa mi nitaenda kwenyu pia, huko kwenyu nipewe bride price yako pia, mi nitalipa ya.
Si tuanzie kwetu. Tuanzie kwetu basi.
Ai, tuanze kwako. Mi kwanza hata sina shida, tuanze kwenyu.
Tuanze kwetu. Mi naweza toka kaa ngapi hivi?
Kwenyu.
Eh.
Ai, babako hata atakuwa amefurahia sana unaondoka.
Hapa.
Ataniambia enda ukae na huyo.
Unajua kitu ni funny sana cause baba yangu aliondoka mbele yangu.
Enda umchunge.
Nikaa alikuwa amechoka na mimi. Akasema fuck this pap.
Lakini in general a woman ni it's yani ni kama ukiingia at a jewelry shop.
Nasema ni mingi, nivae pete zote.
Like si unaenda unapima, unaangalia gani poa, nini nini, unataka aina gani.
Naweza zijaribu jaribu. Ala.
Unaangalia. Ukishapata, you pay. Unakuja na gold yako home. Ukikuja na gold yako home, ukose kuona ipea polishing, itakaa tu ni gold, lakini si gold, iliingiaga vumbi iko tu.
Nikapata
Unaona? Nafaa pia ukikuja nayo you give it some polishing here and there.
hizi pete za hii duka yako naweza toka nayo niende ni test kidogo.
Hapana, you pay. You pay. Hey, you, hey! We, hii economy ya sahii ya Kasongo unataka kuenda na vitu kaa hujalipa, tufanye nini?
Kwani ni trust?
Tufanye. Ah ah.
We don't operate on trust here. For credit come tomorrow.
Yani enda huko wa zile duka za perfume zenye zinakuwa zimeandikwa tester. Tester, tester, alafu hazina hiyo kitu ya kuspray. Sasa unashangaa ni tester aje na hata siwezi spray nisikie kama inanuka. Zimeandikwa tester lakini haina hiyo, you know that kanob.
Hata katesta kenyewe
So ni yako tu kapo. So unashangaa sasa hii inafaa ni tester aje.
unafanya ni kama unafanya cocaine.
Ati si poa. So you buy the complete hata ukituwekea tester hapo, weka kitu complete.
Na nikienda nipate hizi pete zako ni fake.
Put a
You don't do fake shit.
No, I don't do fake. Me, I don't do fake.
Yeah.
I don't do fake. And if I'll have to fake, eh?
Yeah. So there is fakeness somewhere.
No, nimesema. If I'll have to fake, eh? I'll make sure it comes out the truth.
Mi sisemi mambo mingi isipokuwa gaidi.
Gaidi ni mtu mwenye anajua kenye anataka. Kama mtu anajua kenye anataka ni gaidi.
72 virgins. Allahu Akbar. Lipua kila kitu.
Sahi. Sahi biko sahi. The life that you have is what you believe in.
Biko ni nani by the way?
Si huo msee mwingine mwenye nilikuwa nakwambia.
Oh, mimi naitwa Baiko.
The love, si hata nimeanza kusema maneno ya love.
Oh, sikuwa niseme jina na nguvu. I also love you by the way.
Unajua maneno ya love niliacha kwanza.
Juu ya?
Eh? Love. Mi unajua shida yangu kwanza. Mi unajua I know my problems. Mi nakuwaga najua shida zangu. Problem number one, mi I'm a lover girl. Aki nakuwaga yani.
Love galaje sasa?
Yani,
Wa kucheza cheza ama?
oh, ukitaka tucheze mi tutacheza. But I'm saying mi najua weaknesses zangu. Okay, si weaknesses, but I know myself. Of course, siko 100%. Aki mi I'm not 100%. Kuna times tu mu snap pia mimi nina Narudi nakaa hivi nasema, wallahi, fuck, huu ni mimi nilifanya hivyo.
What are your weaknesses? My God.
Yeah, hiyo character sikuwa naijua. Unaona? I'm not 100%, you know. But I know nikiangalia kwa life yangu hivi hivi, nikiangalia the days, most of the days nikianza kuweka kila kitu in measurement, naona mi love tu itanitesa, itakuwaga tu inanitesa.
Jia?
Eh?
Jia nini?
Kwa sababu I think yangu tu iko hivyo.
Si utafute msee mwenye anaelewa hivyo.
Hakuna mwenye ataielewa hivyo. Ni mimi tu ndo nimeelewa.
Mimi nakwambia jiachilie kidogo.
Na nini?
Jiachilie tu. Just fall in love.
Ehe.
Bila wasiwasi.
Sasa nikijiachilia niko na parachute, niko na ile ingine ya paragliding, niko na hadi ile ya kuskydive, ile costume ya yenye yani.
Jiachilie jameni. Ulisikia ile wimbo I can be your hero baby? What?
Ako wapi hao heroes?
I'm coming.
Uliona wapi hao heroes?
Just say my name.
There's not, haiwezekani.
Ah, si ni kweli? Ala.
Haiwezekani. It is not possible.
There is no love.
There is love. Mi sijasema there is no love. There is love.
Eh. What is basi ni nini hamtaki kuingia to fall into love?
There is love. Hatutaki kwa sababu
Inaumiza.
unajua kitu mzuri haikosi kitu mbaya.
Poleni, mnakutana na magaidi huku nje.
Hakuna grey area. Hakuna grey area. It's either black or white. It's either good or bad. Happy or sad. Joy iko hivyo. Bitter sweet. Hakuna bitter sweet. Lakini kuna hot and sweet ketchup, unaona? But lakini hakuna in between. Kuna a lot of situations na a lot of things in life zenye hazina in between.
Poleni.
Ni either yes or no. Ni either nimekutaka ye ama hapana sikutaki. Ni hivyo.
Ndio nasema.
Hakuna leo niko hapo katikati, hapa, hakuna hapo katikati. Ni leo kuja.
So wewe mwenyewe ndio ulisema unataka vitu long long.
Kesho hivyo. Yes, naona nikiamua ni yes, sasa decision tunaendelea kutoka hapo. Nikiamua ni no.
Long and straight ama long and corners.
Wewe ukitaka yako kwenda na wewe ukichagua yako iko na corners, shida yako. Me I'll always choose the easy way out kwa hiyo safari yangu mrefu.
We, bora isiwekwe simu tu.
Ati bora. Lakini mbona watu wana participate kwa vitu kama hizo? You know, okay, I'm not judging. Hii mili najua si watu tuna explore life. Hakuna mtu ameishi. Mi sijaishi dunia ingine, ni hii tu, hii ndio yangu ya kwanza. We are all living, I know.
Nafurahia tu kwa live juu nilikuwa niulize hao warembo swali ya simu tu kama ameshaijaribu. Kuna mwenye amesema hesitantly.
Oh, ushaijaribu.
Simu tu? My God. Pressure. Siongei about hiyo pressure, namaanisha naona watu wanasema wajui.
Pressure wapi?
As in, there's a kind of pressure tunaendanga pale kufeel, lakini hatufikiangi, tunaipatanga mahali yenye space ni ndogo.
Space ni ndogo.
Yes. Sisi ni watu tunapenda force, so yeah. Si ndio?
Watu wa sim tu.
Hapana, nasema tu machali. Si umeniuliza mimi?
Oh. Si nimekuuliza ushajaribu, sasa unaniambia maneno ya pressure.
Si ndio nakuelezea?
Sasa unakuuliza pressure in the anus ama pressure in what?
Yes. Of course, why, kwani ni wapi kwingine? Kwani hatujana si mtusi wote wawili? Hauja consent?
Oh, si, oh, inakuwaga tunaendana, nakuenda unanienda. Inakuwaga iko hivyo.
Italingana.
Ongoja, ongoja, inakuwaga iko hivyo.
Ukishaanza ushaanza bro. Una explore mpaka wapi? Kitu kusema ukweli.
Me I thought hizo vitu ni kuna ule mwenye yeye amekubali kufanyiwa, huo ndo mwenye atakuwaga tu anafanyiwa.
Ndio nasema aje, kila kitu inaanzanga na mteremko moja tu.
But that's crazy, man.
I mean, you see, most people confuse gay people.
Unatoka naingia.
Mi nakwambia mi nishaiona couple ina celebrate kitu inaitwa pegging. Unajua pegging?
Pegging.
Unajua pegging? Madam, unajua pegging?
Umesikia lakini? Ulisikia nini? Inaendelea huko.
Pegging.
Pegging ni an act whereby you wear a dildo and penetrate your spouse. Sasa chali ndio anadinywa na demu yake. Bro, mpaka jamaa anaweka mpaka arc. Na hiyo ndo anafurahia.
It's a wrap, guys. It's a wrap. Hatuwezi tushuke hiyo gari tafadhali.
Oh, hata vile nilikuwa nimekaa vi suggestively we.
Na baadaye tukiangalia maneno ya gari, we watu wanono, kuna director hapa amekuwa amesema. Director hapa mimi nitago amesema watu wanono tafadhali watafute gari.
But absolutely, mi sikatai hapo.
Wanafinya watu kwa gari.
Hapana, si watu wanono.
Ama ni matatu, ama matatu wanafaa walete more bigger seats, ama walete matatu small XL
Mi naona shida ni hawa mama wanono.
XXL, XXL itakuwa tu na kiti moja hivi, aisle mbili, kiti moja moja moja. Unakaa peke yako. Because wacha hata watu wanono. Watu wanono waseme tuna body shame na nini. But utapata umekaa kwa mat na mtu. Mtu anaona vizuri hii tu tuviti wenyewe ni tudogo. Na si wote tukiangalia body mass zetu tunafaa kuwa tujue venye tuna. Wewe utakaa uniekelee. Uniekelee mwili yako kwa mabega yangu. Sasa mimi the whole journey niko hivi, the whole journey tunaenda tunaenda niko tu hivi. Yani au hata you don't mind me, you don't care.
Si labda ulikuwa unasikia baridi.
Baridi aje, umesweat jasho makwapa huku hivi jasho.
Mi nishaikaa hivi kwa mat kimama kulikuwa na baridi, mama akaingia kibigi akaniekelea hivi mkono. Manzi, siku complain juu mkono ilikuwa warm.
Ukaendelea kukaa hapo juu yao.
Sikuwa na sweater. Mimi kwetu kuna baridi.
Lakini kama uko comfortable no problem. Unajua kuna watu tu kama wewe once in a while you get
Ndio nilianza kuelewa kwa nini watu wanapenda nyashi. It comforts you. As in, kuna vitu zingine zimetengenezewa comfort, not anything else. So mi ningetaka tumalize hii kitu. There being no other business. Utaambia je wase?
Naambia wase tu
Hebu wapatie manifesto yako ya 2020.
watu
Ilikuwa 2020?
2020 unataka nivae kura lini by the way? Unajua hii kitu mmekuwa mnanipush sana.
Uko na miaka ngapi by the way?
Naenda 28 hii mwaka.
Which year? Uko karibu ku expire.
Bana, naogopa.
My God. Make haste while the sun shines. Walisema hivyo.
Expire gani? Ni uzuri ni iki-expire naweza kuwa mala ama nikuwe gis ama nikuwe.
Mtu yoyote. Mimi nimekula hizo vitu na sipendangi taste yake. Kama bitter kidogo manze.
Sasa naanda saa hizo zinaenda kukua za watu specific. Sasa wale commoners.
Bana. Watu wana shida ya tumbo. We, sijui ushaikula mala imeharibika.
Commoners. Na cheese.
Wewe, you will see bad things.
Anyway, kwa sahi mi sina manifesto. But manifesto itakuja with time.
Mimi ningependa tu kusimama hapo nyuma
With time tukiendelea kukua hapa embrace.
ningependa kusimama hapo nyuma ukipatia watu speech.
I know.
Nione tu. Speech that is. That when anaweza confuse bana.
Wewe unajua wewe unapendaga kudigress sana.
Sana.
Na unapenda hizo topics zako sana.
Sana. Hey, yeah. Mimi hata sijui, I think nafaa kufanyiwa.
Nafaa tukukuweke restrict, forbidden, prohibited.
Mimi hata wase walijaribu kunicancel nikakataa vibaya sana juu.
Haitoki.
Kelele tu ni kelele. Mtu anapiga tu kelele huwezi mnyamazisha. Kuna Wasamburu walikuwa wanasemanga
No wonder walisema an empty debe.
it makes the loudest noise. Sasa Wasamburu walikuwa na msemo, kuna mtu anaongeanga to a point ukimfunga mdomo ataongea na us. The bro is still talking no matter what. I'm very sure mshaikutana na us when mna engage in coitus. Jamaa hanyamazi ako ndani yako.
Ndani yangu?
Unajua kuna time ingine mnataka personal. You feel it for yourself.
What? Me talking?
I don't even. Yes.
Ama umesha digress tena kwa hizo topics zako?
Mi hata nilikuwa nishafunga kitambo.
Tufunge. Sitaki kuingia tena kwa hizo topics zako.
Naenda mbali sana. You're overstepping. You're overstepping.
And I can never overstep. Anyway, guys.
Anyway, watu wajuangi tunapendana lakini forbidden love.
Sana.
Nini?
Lakini kabisa.
Kabisa. Nini hiyo?
Forbidden.
Ndio nasema it is very forbidden. Nini ile unaguzanga inawaka moto?
Inachoma mtu basi.
And when I prayed to God and he saved from this kind of women,